أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Hannan al-Mannan al-Aziz ar-Rahman al-Ma'bud fi kulli zaman. Wa uthni bihamdi man anzala Qur'anahu shifaa'an wa rahmatan lil-mu'minin wa bala'an wa niqmatan lil-kafirin. Al-qa'i wa huwa asdaqul qa'ilin. Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan tuballighu min ridwanihi al-amala. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa mustafahu min ibadihi wa habibuhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin wa salli ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisaa lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wala waqarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru muumba wetu Jalla Jalaluhu, kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetuumba na kutujalia ni Waislamu, aliyetupatia neema ya kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyetuwafikia leo hii tumeingiliwa na mwezi mtukufu, mwezi ambao ndani yake ndiyo amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani yake umezaliwa uongofu, ndani yake ndiyo sisi leo tumeweza kujiita Waislamu kwa sababu ya mwezi huu aliyopatikaniwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa neema hizi na neema mbalimbali tuzijuazo na tusizozijua, tusemeni alhamdulillah, kwani hatukumuomba Mwenyezi Mungu, Bali kwa fadhila zake na ihsan zake akatujalia tumepata neema hizi na nyinginezo mbalimbali tunazozijua na tusizozijua, za dhahir na za batin. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab anazungumza kuwazungumzia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anawaambia wake za Mtume, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. Anawaambia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, enyi wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hamuko sawa na wanawake wengine. Lastunna ka ahadin minan nisa, hamuko sawa na wanawake wengine. Inittaqaitun, lakini mukiwa mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukiwa mutasimama na takwa, mufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mujiepushe na makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, nyinyi hamufanani na wanawake wengine wote wa ulimwengu. Sio kuwa wao labda watakuwa wana tofauti pengine za maumbile, pengine za kuzungumza, lakini kilichowafanya wao wawe bora kuliko wanawake wa ulimwengu mzima ni kwa sababu wao ni wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu awaambia, fala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikum. Mwenyezi Mungu awaambia wake za Mtume, fala takhdha'na bilqawl, munapokuwa nyinyi ni wake za Mtume na hamufanani na wanawake wengine, fala takhdha'na bilqawl, basi musinyenyekee maneno, yani musilainishe maneno yenu wakati munapozungumza. Fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, akatia tamaa mtu ambaye moyo wake ni mgonjwa. Wa qulna qawlan ma'rufa, munapozungumza zungumzeni maneno ya sawa, maneno mazuri. Waqarna fi buyutikum, na baada ya yote tulieni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na wala musifanye tabarruj kama ile ya zama za ujahilia za mwanzo. Ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba huu wa kuingiliwa na mwezi huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, twataka tutume ujumbe kwa dada zetu, tutume ujumbe kwa majirani zetu, tutume ujumbe kwa mama zetu ambao zinapozungumzwa aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wao huona kama zazungumzia wengine, wao hawamo katika aya zile. Aya za wazungumzia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambiwa wake za Mtume, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Sasa kabla ya kuwapa ule ujumbe, kwanza labda tujiulize ni nini maana ya tabarruj aljahiliyati alula? Tabarruj aljahiliyati alula maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu aambia wake za Mtume msifanye tabarruj tena kama ile ya zamani zama za ujahilia. Ni ipi? Wanasema ulamai, tabarruj maana yake ni mwanamke kudhihirisha mapambo yake kwa mwanamume, kudhihirisha sehemu zake mzuri mzuri, kumdhihirishia mwanamume ambaye sio wa halali kuona kile ambacho yeye yuakidhihirisha. Kwa hiyo itapokuwa mwanamke awe atakayekuwa ameanza kudhihirisha mapambo ya mwili wake, Ameanza kudhihirisha sehemu ambazo ni za siri za mwili wake, mbali na uso na vitengele viwili vya mkono, basi huyu mwanamke ndiyo yuambiwa wewe wafanya tabarruj. Kwa hiyo tabarruj maana yake ni mwanamke kudhihirisha mapambo yake, kuwadhihirishia wanaume. Ndugu zangu Waislamu, sisi twajua kuwa mgeni anapoingia mahala, mahala pale husafishwa. Leo hii mgeni ndani ya nyumba yako atakapokuwa yuwaja kukutembelea, hautoiacha nyumba kama ulivyoiacha hivi sasa ukitoka nyumbani. Itasafishwa, kuna baadhi ya vitu vitaondoshwa, itafutwa futwa, itatengenezwa, visivyofaa kuonekana vitafichwa, kutawekwa vile vinavyofaa kuonekana. Yote hii ni kwa sababu mgeni aone nyumba hii ni mzuri. Na ikiwa mgeni ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi maandalizi yafaa yawe makubwa zaidi. Na maandalizi ya kwanza ambayo yafaa yatengenezwe ni upande wa mama zetu, upande wa dada zetu, kwa sababu upande huo ukifaulu, upande huu wetu sisi wanaume nao pia tayari umeshafanya nini? Umeshafaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sikuacha baada yangu fitna ambayo itawadhuru zaidi wanaume kama fitna ya wanawake. Kwa hiyo tunapomzungumzia mwanamke kwamba huu tuko mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile ulichokuwa ukikidhihirisha, hebu ona haya, kifiche. Twamzungumzia mwanamume fi nafsi alwaqti, kwa sababu anapoongoka mwanamke, mwanamume naye ameshaongoka moja kwa moja. Anapoharibika mwanamke, mwanamume hana namna ya kuongoka wakati mwanamke ameharibika. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza katika ahadith mbalimbali kwamba mwanamke afanye tabarruj, yani atembee huku akionesha sehemu zile mzuri za mwili wake. Mtume amekataza, na itoshe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliielezea tabia hii kwamba ni miongoni mwa tabia za wanawake wanafiki, kama ambavyo kuna wanaume wanafiki, kwa sababu tunapozungumzia munafiqun moja kwa moja saa nyingine tunajua wanafiki ni wanaume peke yake. Kadhalika katika wanawake wanafiki wako. Mtume amesema mwanamke yoyote mwenye kudhihirisha mapambo yake kuwadhihirishia wanaume ni katika wanawake wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema katika hadithi iliyopokewa na Al-A'mash ibn Wa'il, Mtume asema al-mukhtali'atu wal-mutabarrijatu hunna almunafiqatu, wale wanawake ambao huvua katika, yani huomba talaka kwa waume zao, na wale wanawake wenye kudhihirisha mapambo ya miili yao, hawa Mtume asema ndio wanawake miongoni mwa wanawake wanafiki. Almukhtali'atu walmutabarrijat, wenye kuomba talaka kwenye ndoa zao pasipo na sababu ya yeye kutaka hiyo talaka. Anaona huyu mume zamani nitaka kula nataka naenda kukesha na kesha nyumbani, naingia ninapotaka natoka. Tangu anioe imekuwa nikitaka kutoka usitoke, kukesha sikeshi tena. Nina sasa mimi natamani wacha nijivue nitoke katika hii ndoa. Na wale ambao waisha mambo yao kwa wanaume, Mtume asema hunna munafiqatu, wanawake sampuli kama hii ndio wanawake katika sampuli za wanawake. Kama ambapo wanafiki watakwenda katika shimo la chini la moto, wasingeliwekwa huko ila unafiki sifa mbaya. Ikiwa mume mbaya na ikiwa mwanamke haikuwa nzuri ni mbaya vile vile. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku alipojiliwa na yule mwanamke ambaye amekuja kumbai Mtume, amekuja kumvoti kumuunga mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaikubali ile bai'a yake, Mtume akaikubali, kisha akampa masharti yake.
wasallam. Mtume amwambia baada ya mwanamke ashamvote, sasa Mtume amkubalie ile yake. Mtume amwambia ubayiki ala alla tushriki billahi shay'a, mimi nakubali vote yako, lakini kwa kwanza usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kumaanisha anayedai ni katika wafuasi wa Mtume, halafu huyu wamshirikisha Mwenyezi Mungu, Mtume yuko mbali na yeye. Amwambia sharti ya kwanza usimshirikishe Mwenyezi Mungu, wala tasri, wala usiibe, wala tazni, na wala usifanye nini, usizini, wala taqtuli waladaki, wala usimuue mtoto wako kwa kuogopa atakumalizia, wala ta'ti bibuhtanin taftarinahu baina yadaiki wa rijlaiki, usizushe jambo ambalo umelizusha kwa mikono yako miwili na miguu yako miwili, yeye ni mtoto wa zina. Kisha Mtume akamwambia wala tanuhi wala tabarruji tabarruj aljahiliyati alula, wala usiwe ni mwenye kuomboleza kitu ambacho kimekatazwa katika Uislamu. Mtume ametuambia maiti huadhibiwa kulingana na watu wanavyoomboleza. Usiomboleze na wala usidhihirishe mapambo yako kama walivyokuwa wanawake wa zamani. Ndugu zangu Waislamu, tunachokizungumzia katika khutba hii fupi ni kitu kiko wazi. Tabarruj ni jambo ambalo lafanyika wazi wazi mchana, jambo ambalo lamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunazungumza kuwa katika mwezi huu wa Rabi', mwezi ambao amezaliwa Mtume, ondoshwe, sio kwamba ni mwezi huu tu, ni miezi yote lisiweko. Lakini tunapoingia katika mwezi huu wa Rabi', hebu tumstahini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumstahini wetu, tuone haya kwamba tuingia katika mwezi wa mazazi ya Mtume na hali zetu ni zile ambazo tukiendelea nazo kila hapo. Angalia katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, watu sampuli tatu usiulize waenda wapi, moja kwa moja waenda moto, usiulize. Thalathatun la tasal anhum, watu watatu usiulize. Mtumi ataja mtu wa kwanza, rajulun faraqa aljamaa wa asa imamahu famata asiya. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye amefarikiana jamaa, amemuasi kiongozi wake, imamu wake, akafa katika hali hiyo. Waislamu wote wamekubaliana njia yetu ni hii, yeye yake akasema hiyo sio mimi nitakwenda hii. Akafa katika hali hiyo ya kukhalifiana Waislamu, akafa katika hali hiyo ya kumuasi kiongozi wake. Mtume asema usiulize huyu mtu yenda wapi, usiulize huyo, moja kwa moja hapati pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mtu wa pili, wa amatun au abdun abaqa min sayyidihi famata, mtumishi wa kike jakazi, mtumishi wa kiume mtumwa, ambaye alikimbia nyumbani kwa msimamizi wake, alikimbia kwa wanawake, kisha alikokwenda kafa. Sema huyu pia usiulize, haipati jana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtu wa tatu, Mtume asema wa mraatun, watatu ni mwanamke, ghaba anha zawjuha, ambaye mumewe alikuwa yuko mbali, wakafaa na dunia, ambaye amemwekea stoki, amemazia mali, yuwa fatabarrajat ba'dahu, yule mwanamke akaona mume wangu hayuko, hii ndiyo nafasi ya kujipamba pamba mimi zura ndani na barabarani, wale wengine wapate kuniona namna mimi nilivyo mzuri, namna nilivyo na sehemu za kuvutia, akawa mitaani na mabarabarani, kwa sababu yeye hayuko. Mtume akasema la ta'ala anhum, usiulize kuhusu hawa watu watatu wa wapi, usiulize.
Ndugu zangu Waislamu, tabia ya tabarruj, kudhihirisha mapambo nje, wallahi ni katika tabia ambazo ni tabia mzito zinazomkasirisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo haziwezi kukubaliwa na sheria hata siku moja. Bali tukimaliza, kwa sababu wakati umemalizika na hutuba imechelewa, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuiingia pepo hiyo mwanamke yoyote ambaye ana tabia ya kudhihirisha mapambo yake kwa wanaume, akijua pale na wanaume huenda akaketi kwenye kioo kwanza akajiunda, akimaliza akaenda pale ili awababaishe, wajue kwamba fulani sasa amepita. Wenye tabia kama hizo, pepo ni haramu juu yao, hawawezi kupita. Aelezea sahaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, asema siku moja tulikuwa na Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni sahaba wa Mtume. Sasa bwana mmoja anaeleza, asema tulikuwa na Amr katika hija au katika umra, lakini tulikuwa pale Kaaba. Ghafla tukamwona mwanamke pale ndani, lakini autoa mkono wake ameshika, tuseme ameshika kama lile jumba, kisha ule mkono wewe uone ndani ya lile jumba, lakini mkono wake uona ameshika kuzuia. Asema sote tukauangalia mkono, tukiuangalia tukaona mapete na nini, ayeni mkono tengenezwa umetiwa mapete kuvutia. Asema huyu sahaba wa Mtume Amr ibn al-As akaondoka chipokuwa, fadakhala Amr ibn al-As shi'ban, akaenda akaingia katika pango, na sisi tukawa tumfuata nyuma. Manake sahaba Mtume ameona jambo lile, mbona ameondoka, tumfuateni nyuma tujue kuna nini. Wakamfuata alipoingia katika pango, anza kuambia huyu sahaba, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hadha ash-shi'r, siku moja tulikuwa na mtume katika hili pango ambalo mimi sasa nimeingia. Tupo katika hili pango kabira, ghafla tukaona kunguru wengi, makurabu wengi sana wameingia katika hili pango. Na asema wa idha ghurabun asum, ghafla kurabu ahmar min mwenye midomo mekundu, ghurabun asum, mwenye midomo mekundu na miguu yake pia ni mekundu. Katika pia wale kurabu mmoja peke yake ndio yake mekundu. Wengine wako sallallahu alayhi wasallam kumtazama wale kurabu mmoja tu katika hao kurabu wengi, Mtume akasema la yadkhulu aljannata minan nisa, la yadkhulu aljannata minan nisa, hakutaingia mwanamke peponi illa biqadri hadha alghurabi fi hadhihi alghirban, isipokuwa kiasi cha kunguru mwenye miguu mekundu na mdomo mwekundu katika hili gurubu la hakunguru wote. Yani, kama mnamuona kunguru mingi, lakini miguu mekundu na miguu mekundu ni mmoja, yani ni chache, basi kadhalika ndio uchache wanawake watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Haya mafunzo yameletwa na nini? Haya mafunzo sio tujulishe kwamba wanawake watakaoingia peponi ni kidogo. Haya mafunzo asili yake ni kuwa ameonekana mwanamke aliyetoa mkono yenye pete, ameona mwanamke aliyotoa mkono.
uliopambwa kwa kuvaa pete. Hichi kitendo kikamkumbusha yule sahaba tukio la Mtume alipokuwa hai na alifundisha kuingia peponi ni wachache sana kiasi cha huyu kunguru katika hawa kunguru, kana kwamba yuwatufundisha sahaba kwamba kitendo cha ule mwanamke kutoa mkono uliopambwa kwa mapete ni miongoni mwa vitendo ambapo vitamfanya aikose pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu adhihirisha mapambo yake kwa wanaume, kwa sababu amefanya tabarruj. Kuelezea Mtume alistaajabishwa na wingi wa katika moto, alisababishwa. Hii ndugu zangu Waislamu, tuieleweni. Wenye madada ni sisi, wenye mabinti ni sisi, wenye wazazi ni sisi. Tukiwa tushuhudia halafu kufunga macho, kwa sababu tukisema tutatajiwa na yetu sisi wenyewe tuna mangapi? Basi tujue kwamba tuko katika mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusahe Mtume kumwingia katika majumba yetu, tushindwe kurekebisha katika majumba yetu ili tumpokee Mtume sallallahu alaihi wasallama vizuri. Ndugu zangu Waislamu, maudhu kwa hakika marefu, lakini wakati umesha na hatuwezi kurefusha zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات الحكيم وقبل منكم له إنه هو العليم. أسأل الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ما اتصل عين بنظر وأوث بخبر. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها الحجة المنجية من العذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب. فاتقوا الله وأطيعوه وأنيبوا إليه وراقبوه وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم وارض عن الخليفة الأول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض عن الخليفة الثاني الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن خليفة نور البرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض عن الخليفة الرابع إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين وعن ومعهم وفيه رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات الحاجات وكافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت يا أرحم الراحمين. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.